Tanzania ina mafuta ya kutosha, pamoja na changamoto za vita huko Ukraine na soko la dunia, mafuta tulionayo ya sasa na meli zilizopo zikishusha, mbali mengine ambayo tunaenda kuyanunua huko katika soko la dunia, tuna mafuta ya kutufikisha mpaka Julai 15. Hiyo ndo statement. Tuna mafuta ya kutosha yaliyopo sasa na meli zitakazoshusha mafuta yatatutosha mpaka Julai 15. Hapo sijaongelea mmeshaagiza na mengine labda ndo mko mnanunua. Kwa hiyo hatuna shida ya mafuta. Na kwa takwimu kwamba dizeli tutakuwa na lita milioni 512, petroli kutakuwa na lita milioni 365, mafuta ya ndege milioni 40 na ya taa. Kwa hiyo mafuta tulionayo yanatutosha. Kwa hiyo Watanzania waendelee kuamini kwamba mpango mzuri ambao serikali yetu imeuweka ndio imetufanya tuwe salama ukilinganisha na nchi nyingine. Na mimi nitoe wito kwenu wafanya biashara, muendelee kushirikiana na serikali na kwamba mafuta tunapoyapata basi tuyatoe, tutoe huduma. Nilitoa tamko na najua operation imefanyika kwamba kusionekane wafanyabiashara baadhi wakaficha mafuta. Niliwaagiza wakuu wa wilaya, wameshughulikia hilo na hakuna, na niwapongeze sana. Muendelee na moyo huo.